بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبمنه وكرمه تندفع الكربات والمكروهات، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، وامكر لنا ولا تمكر علينا. اللهم اجعلنا لك شاكرين لك ذاكرين إليك منيبين مخبتين. ربنا تقبل توبتنا واغسل حوبتنا وثبت حجتنا يا رب العالمين. Ndugu zangu Waislamu, kama mnakumbuka kipindi cha nyuma kidogo tulikuwa tukimjibu bwana mmoja akiitwaye Yusuf bin Diwan katika walinganizi wa upotevu aliyedhihiri kipindi cha nyuma muda mrefu, akawa anawashambulia Ahlusunnati wal Jamaa Salafiyun kwa kipindi kirefu na kuwatukana na kuwadhalilisha mitandaoni kwa kila namna anayojua yeye. Lakini alhamdulillah, mtu huyu tulisimama naye kwa kipindi kirefu kiasi cha karibia mwaka na kitu kidogo, mpaka ikafika hatua tukafanya naye mjadala. Alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala akamwangusha vibaya katika ule mjadala kwa fadhila zake na ihsani zake. Na Allah subhanahu wa ta'ala siku zote huwa anainusuru haki, hata kama aliyesimama kuitetea haki hiyo ni mtu duni na dhalili kwa yule ambaye anaonekana kwa watu ana izza na karam. Muda wa kuwa mtu amesimama katika batil, hata awe na ilmu na maarifa na uwezo wa namna gani, hawezi kunusuriwa na Allah jalla wa ala. Na ndio maana hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja, ikawa wanaomfuata ni watu wanyonge, watu wanaonekana ni madhalili kwa jamaa zao kwa mujibu wa mtazamo wao. Na ndio maana walikuwa wakizungumza maneno ya kejeli na maneno ya kashfa dhidi yao, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akawafanya kuwa wao ndio wenye izza. Walillahi al-izzatu walirasulihi walilmu'minin. Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye izza na mtume wake sallallahu alaihi wasallam na waumini. Lakini mtu aliyesimama katika batil, Allah hawezi kumfanya kuwa na izza wala hawezi kumpa nusra yake wala ushindi. Kwa hiyo huyu bwana akawa amefeli, lakini akaja na maneno ya propaganda kwamba hawa masalafi wanapokea mishahara kutoka Vatican. Tukazivunja shubuha zake, tukamtaka ushahidi akakosa. Akawa mtu mzima wa ovyo anayeropoka ropoka mtandaoni na kusema maneno ya uongo dhidi ya ndugu zake Waislamu. Lakini Allah akamwangaza mchana kweupe, watu wote wakamjua kwamba huyu ni kadhabun ashir, mwongo mkubwa huyu anayewasingazia Waislamu wenzake. Wakafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyan aziza. Sasa huyu bwana huwa anaenda anakaa kimya, amekaa kimya kwa kipindi kirefu, akapotea, akapotelea katika mambo yake mengine ambayo tutakuja kuyaeleza huko mbele insha Allah. Lakini juzi hapa akaibuka tena mtandaoni, akarudisha kipindi chake feki kinachoitwa Uwahabi mtandaoni, kama wanavyojiita wenyewe kwamba wanaume wako kazini, hali ya kuwa hawana chochote wanachokifanya zaidi ya upotoshaji, kupoteza umma wa Kiislamu na kuwapoteza Waislamu ambao hawafahamu dini yao ya Kiislamu. Sasa huyu bwana niliahidi kwamba akizungumza muda wa kuwa kuna haja ya kumjibu, nitamjibu biidhnillah na sitomwachia hata sekunde, madamu amenyanyua kinywa chake kuwasema masalafi. Wewe bwana Yusuf bin Diwan ad-dallul mudil al-kadhab, muda wa kuwa umenyanyua mdomo wako kuwasema as-salafiyun kwa batil, basi mimi muda wa kuwa niko hai, nina afya, naweza kuzungumza, biidhnillah nitakujibu majibu yanayokutosheleza, yanayoendana na wewe na yanayofanana na tabia zako na mwenendo wako, ili wengine wawaidhike kupitia wewe, wafunge midomo yao kwa kuwasema masalafi vibaya. Na kila yeyote atakayesimama dhidi ya as-salafiyun akawa analeta propaganda na uongo na uzushi dhidi ya as-salafiyun, tutasimama naye biidhnillah vyovyote awavyo, muda wa kuwa amekosa adabu Dhidi ya Ahlu Sunnati wal Jamaa, basi sisi tutasimama naye na kumjibu mtu huyo kwa mujibu wa inavyotakiwa kujibiwa mtu huyo na vile alivyo. Kabla ya kuingia moja kwa moja katika mazungumzo yangu, nataka niwaambie ndugu zangu Waislamu kwamba hii da'wa, ad-da'watu salafiyya, ad-da'watu al-mubaraka, hakuna mtu yeyote kwa cheo chochote alichonacho na kwa nafasi aliyokuwa nayo katika jamii na vile anavyoheshimiwa na watu anaweza kupambana na da'wa hii. Hatoweza. Da'wa hii imewatopea tokea watu wa mwanzo huko waliokuwa ni wafasaha wa watu kwa mazungumzo, waliokuwa wanaonekana wana akili na uwerevu mbele za watu, iliwashinda da'wa hii wakajikuta wameanguka chali. Hivyo basi hiyo ni sunnatullah alkauniyya. Allah subhanahu wa ta'ala amejalia hivyo kwamba atainusuru da'wa hii na watu wake, na hata kama wana unyonge na udhaifu kiasi gani mbele za watu, Allah atawanusuru watu hawa. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, na wallahi atamnusuru Allah mwenye kumnusuru yeye. Yeyote anayenusuru dini yake Allah atamnusuru, hata kama ataonekana mbele za watu hana qima. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allah alikuwa anawanusuru katika vipindi vigumu ambavyo wao walikuwa wanadhani hawatoshinda, lakini Allah subhanahu wa ta'ala yuayiduhum binasrihi, Allah anawatia nguvu kwa nusura yake. Walaqad nasarakumullahu bibadrin wa antum adhilla, Allah aliwanusuru maswahaba katika kipindi kigumu katika vita vya Badri, na hali ya kuwa wao ni wanyonge, hawana nguvu, lakini Allah aliwatia nguvu kupitia malaika wake wakashinda vita. Na yeyote atakayesimama katika kuitetea dini hii kwa ulimi wake au kwa vyovyote atakavyosimama, muda wa kuwa ni muktadha wa kuliendea jambo hilo na ni wakati wake, basi Allah atamnusuru. Kwa hiyo ninaamini kwamba Yusuf bin Diwan na mfano wako, wallahi hamwezi kupambana na da'wa hii mkaiweza, wala hamwezi kupambana na watu wake. Mtashindwa na mtafeli, na watu watawaona mchana kweupe kwamba hawa wamefeli na wala hawawezi kupambana na da'wa hii, na mtapeperushwa na zama gurudumu la tarehe litawakanyaga kama lilivyowakanyaga leo. Lakini pia nataka mfahamu kwamba huyu Yusuf bin Diwan, huu comedian anaofanya huu katika mtandao kwa kuigiza kana kwamba ni shekhe, hali ya kuwa si shekhe kwa lolote. Yeye na huyo kibaraka wake Hussein bin Diwan, hawa hawajaanza leo vituko hivi, bali walikuwa waigizaji tokea zamani, wana ukomediani mwingi kwenye dini hii. Na haya nimekuja kuyagundua juzi. Kuna bwana mmoja alinitumia klipu ya bwana Yusuf bin Diwan akiigiza enzi zake hizo, akifanya maigizo, yani maigizo ya vichekesho ambayo hayana faida yoyote katika Uislamu. Kumbe nikagundua kwamba huyu ashazeeka, lakini vitu hivi alivianza tokea ujanani, sasa uzeeni vya dhihiri zaidi. Hebu niwaonesheni namna alivyokuwa bwana Yusuf bin Diwani enzi hizo za ujana, alichokuwa akikifanya. Alikuwa ni mtu wa kama move fulani, aekti na maigizo, yani alikuwa ni mtu wa maigizo kwa ufupi. Hebu muone hapa, umsikilize vituko vyake hivi.
إلى أرواح الذي جمعتنا هذا المرحوم.
Bwana Othman, jina la almarhum.
Jina la marehemu anaitwa Dog Watchman.
Huyu tunayemwombea dua ni mzungu eh?
Hapana, ni yule mlinzi wangu wa getini, yule mbwa wangu ambaye hunilindia getini.
Mbwa? Ina maana tunayemwombea dua hapa ni mbwa?
Sheikh Simba,
Qur'ani hii tuliyosoma kwa ajili ya mbwa. Ni kweli?
punguza jazba Sheikh Simba, punguza jazba Sheikh Simba. Ina maana imamu,
Asiyo jazba, mbwa tumsomee Qur'ani sisi kwa ajili ya dua, tumuombee mbwa.
punguza jazba. Ina maana imamu hajakwambia habari hizo?
Ina maana imamu na wewe umethibitisha hili kwamba linafaa tumwombee dua mbwa.
Bwana Othman mimi kaniambia kwamba huyu ni mlinzi wake wa getini, sio mbwa Bwana Othman.
Lakini Sheikh Simba, huyu mbwa wangu nilimfungulia akaunti. Akaunti yake ilikuwa na fedha milioni 5. Milioni 1 ndio tumetumia kwa ajili ya maandalizi ya dua yake, na milioni 4 alinipa wasia kwa yoyote atakayesimamia dua yake nimpatie hizi milioni 4. Kwa kuwa wewe ndio umesimamia dua hii, basi hizi zitakuwa kwako Sheikh wangu.
Sasa hukusema mapema kama ni Muislamu. Basi inshallah Tumuombeeni dua.
Sheikh Simba si hatuwezi kumfanyia dua. Hatuwezi kama hivi.
Imamu hapana bwana. Wewe imamu kama unabakia utabakia wewe bwana. Sijui
Sisi tumuombe mbwa. Ukae tumuombe mbwa.
Wacha mimi
Baada ya kumuona huyu bwana kwamba kumbe ni mtu mwigizaji msanii aliyejificha kwenye kivuli cha ushehe, inatakiwa mfahamu kwamba hivi hajaacha huu uzendo kidogo wa mstiristiri asifanye mambo haya, lakini bado mrengo wake ni ule ule. Ndio maana wakija pale kwenye kamera yao pale wafanya vituko vya ajabu na kuichezea dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na sisi hatutowaacha biidhnillah. Bila shaka mmemuona Yusuf bin Diwan anaigiza eti mbwa wake kafariki, mbwa wake kafariki, kwa hiyo amsomea hitima mbwa. Sasa huyu ni mtu ana akili kweli? Alafu aje kuzungumza kwenye dini, alafu analeta usanii huo huo kwenye dini ya Uislamu, alafu achezea pabaya, aichezea da'wa hii na manhaji hii ambayo wamesimama sawasawa watu wake katika kuitetea. Wewe huwezi kufaulu, si wewe wala mfano wako, wallahi wa billahi wa tallahi. Na alhamdulillah da'wa hii imepata kabuli ya hali ya juu, Allah ameiwekea baraka ndani yake, kwa sababu ndiyo da'wa ya haki, ndiyo da'wa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, akilingania watu katika tauhid na kuepukana na shirku billah, na watu kusimama sawa sawa katika dini. Na maana ya salafia, kufuata manhaji ya salaf, ni kufuata Qur'ani na Sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia ambao wameushuhudia Uislamu ukiwa ni mbichi, maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vipi wasifaulu watu hao katika da'wa yao hali ya kuwa wamesimamia kile ambacho amekiasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakakisimamia maswahaba zake? Yawezekana vipi akafeli mtu ambaye amesimama katika misingi ya kuisimamia Qur'ani na Sunna juu ya ufahamu wa wema waliotangulia, ambao ni a'lamu nnasi bilqur'ani wa sunna, ambao ndio wajuzi zaidi wa kuijua Qur'an na Sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, waliomnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kigumu akisimamia da'wa, akauleta ujumbe kwao, wakaupokea, wakateswa, wakaonewa maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakatolewa katika miji yao kwa sababu ya kuinusuru dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi atakuja mtu ambaye amesimama katika misingi hiyo hiyo akausimamia Uislamu ule mkongwe, Uislamu wa kale aliyouacha Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, alafu afeli mtu huyo? Vipi atafaulu mtu ambaye atakuja kuwapiga vita watu waliosimama kama hivyo, akawaletea tashwishi na kuleta propaganda kwa watu ili wawachukie? Vipi atafaulu mtu huyo? Hawezi kufaulu abadan. Na mfano wake ni kama Yusufu Diwani alivyofeli na akaangukia pua, na utazidi kuanguka mpaka unazikwa kwenye kaburi lako, utakuwa julikana kwamba yule ndiye yule al-kadhab al-muftari ad-dallu al-mudhill aliyekuwa adui wa salafia, huyu bwana Yusuf bin Diwani na mfano wake. Sasa huyu bwana Yusuf bin Diwani baada ya kuwa hoja zilimtopea kipindi kile, yeye akajikita katika vipindi vyake vya kufundisha uchawi na kuroga mtandaoni. Ndo kazi yake hiyo, ndo kazi yake mahsusi, kufundisha uchawi na kuroga, namna ya kumroga mtu. Yeye katika vitu alivyonavyo anawafundisha watu namna ya kuroga, na hili hakuna yeyote mwenye chembe ya Uislamu asiyemjua, labda kama amfuatilii. Ana vipindi vyake maalumu vinavyoonyesha mambo hayo na kuelezea hayo, ajifanya afundisha. Utamsikia mara nyingine akizungumza maneno, yani kwa Muislamu wa kawaida anaelewa kabisa hii ni sihiri, ni uchawi anachofundisha na ni kuroga. Na ndiyo maana anawachukia sana masalafi, kwa sababu ndio maadui zake wakubwa, kwa sababu masalafi hawakubaliana mambo ya shirku billah, lazima wakupinge vikali, kwa sababu ndiyo da'wa aliyokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo da'wa ya anbiyaullah subhanahu wa ta'ala, ndiyo waliokuja nayo. Wama arsalna min qablika min rasulin illa nuhi ilayhi annahu la ilaha illa ana fa'budun. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hatujapeleka kabla yako wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam nabii yeyote isipokuwa tulimpa wahi kwamba Awaambie watu wake kwamba hakuna mola anayeabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, isipokuwa niabuduni mimi peke yangu Allah. Kadhalika da'wa yao walikuwa wakiwaambia watu u'budu Allah ma lakum min ilahin ghayru, mwabuduni Allah, hamuna mwabudiwa mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala wa haki. Hakuna mnaabudu kwa haki isipokuwa mwabudiwa wa haki ni Allah peke yake. Vinavyoabudiwa kinyume na Allah ni batil. Dhalika bi anna Allah huwa al-haq wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil. Vyote hivyo mnavyoviabudu kinyume na Allah ni vya batil, na yeye Allah ndiye anayeabudiwa kwa haki. Kwa hiyo hivyo anawachukia sana masalafi sana, kwa sababu wanampiga vita katika jambo hili, wanafichua yale mambo yake ya kichawi anayofundisha na mambo yake ya kuroga, kuwaroga watu. Akawafundisha watu namna ya kuwaroga waume zao, namna ya kuwaroga wake zao, namna ya kuroga migodi ya madini ili watu wapate madini, namna ya kuwaroga mabosi ili wale wafanyakazi warudi kazini na vitu kama hivyo. Ala kulli hali afundisha uchawi mtu huyu, tahadharini nayo ayuhal muslimun. Sasa huyu bwana katika mambo aliyokuja nayo mara hii anadai kwamba masalafi hawana adabu, vijana wao hawana adabu, na hilo halikuishia kwa sisi tu vijana, bali hata mashehe zetu pia hawana adabu. Tumsikilize.
Lakini kadhalika tutatazama huu mlolongo wa hawa masalafi uchwara. Angalia wao, lakini kadhalika angalia vijana wao, namna ambavyo walivyokuwa ni wakosa adabu. Na bahati mbaya sasa huwezi kusema ya kwamba kukosa kwao adabu labda ni mtu mmoja mmoja. Ni wote ndio wapo katika mfumo wa namna hiyo. Yani kwa maana ingekuwa ni mtu mmoja mmoja, ingekuwa tuhuma hizi tunazipeleka kwa mtu mmoja mmoja, labda tabia zake tu, kalelewa vibaya. Lakini wote mrengo wao ni wa aina moja. Mashehe wao ndio hivyo hivyo, hawana adabu. Vijana wao hawana adabu. Na ukitaka kulijua hilo, kama wao wangekuwa ni watu wenye adabu, hata wangekuwa wanawakataza vijana wao kutukana watu katika makomenti na katika maeneo mbalimbali. Kwa kuwa hawawakatazi, maana yake wanawafundisha kufanya hayo wanayoyafanya.
Sahihi.
Kwa hiyo ukosefu wa adabu katika genge la masalafi uchwara ndio somo namba moja ambalo wanalosomeshwa, ambalo ni kinyume na dini tukufu ya Kiislamu.
Baada ya kumsikiliza bwana huyu, majibu yetu ni kama ifuatavyo. Hivi ndugu zangu Waislamu, kuna mtu aliyekosa adabu kuliko mtu anayevunja misingi ya tauhid akawa anafundisha uchawi na ushirikina na anawafundisha watu namna ya kuroga? Hivi kuna mtu aliyekosa adabu kama huyu? Yusufu Diwani vipindi vyake vimesheheni uganga, uchawi na kuroga. Kwani nyinyi hamlijui? Au watu wajifanya wametia vizibo kwenye masikio yao hawamsikilizi huyu bwana? Huyu afundisha mambo ya kichawi ni mtu mganga ambaye amejificha nyuma ya ushekhe. Ukimwona kama shekhe fulani hivi amesoma soma hivi, aongeongea Kiarabu cha uvundo uvundo, Kiarabu kisichoeleweka eleweka, lakini amejificha nyuma ya ushekhe, lakini kazi yake hasa ni uganga wa kienyeji, uganga wa kuagulia watu. Kwani nyinyi hamumsikii anapokuwa anazungumza? Utasikia anasema ukifanya hivi bosi wako atakurudisha kazini haraka. Sio ukichukua namba hii na namba hii ukaoanisha, utaona bosi wako atakuita kazini haraka hata kama kakufukuza. Hamumsikii huyu bwana? Hivyo hamumsikii akizungumza na wanawake kwamba nyinyi wanawake, ukitaka mpenzi wako akurudishe haraka au mume wako akurudishe haraka kwenye ndoa au asiwe mchepuko, fanya hivi na hivi, utakuwa umemweza. Hamumsikii huyu bwana akizungumza maneno kama haya? Hivyo hamumsikii akizungumza kwamba ukifanya hivi wewe mchimba madini, wewe mwenye migodi wewe, ukifanya hivi na hivi, ukachukua namba hii, si ukafanya hivi, si ukafanya hivi, basi mgodi wako utatoa madini kwa haraka kabisa. Hayo mafanikio yako. Ukifanya hivi, ambia viongozi, ukifanya hivi basi wewe utakuwa rais, si utakuwa kadha. Kana kwamba yeye hivyo vitu vyote anavyovitaja havitaki. Utafikiri Yusufu Diwani yeye hataki kuacha kuombaomba spika, hataki kuacha kuombaomba maiki, kuombaomba Sijui kamera, si kuomba nini, vitu vya studio, vitu vidogo vya milioni 1 haifiki pia, au ikizidi yazidi kidogo. Awashauri watu waende kwenye migodi wafanye hivi ili migodi yao iteme haraka. Kwani wewe hutaki mgodi bwana Yusuf bin Diwani wewe? Lakini wajinga waliwao, kama wanavyosema wajinga waliwao. Yusuf Diwani, kwani hutaki utajiri wewe? Hizi kelele zipiga zote watafuta ugali. Kwani wewe hutaki kuwa na mgodi wewe? Hutaki ubunge wewe? Hutaki urais wewe? Hutaki kuwa na vitu vizuri? Acha kuwadanganya watu na kuwalaghai kwa jina la ushehe, ukawafundisha mambo ya sihiri. Haya mambo yako mbali kabisa na Uislamu, na hawa ndio mashehe wanaochafua Uislamu. Mpaka baadhi ya makafiri wanadai kwamba eti Uislamu ni dini ya majini, Uislamu dini ya mashetani, kwa sababu ya wajinga kama hawa kina Yusufu Diwani wanaoichafua dini ya Uislamu. Wallahi Uislamu uko mbali na mambo yenu nyinyi, uko mbali na mambo yenu mnayofanya ya uganga uganga haya ya kuwaagulia watu na kuwaroga na namna ya na kuwafundisha namna ya uchawi. Uislamu uko mbali na mambo haya. Ittaqullah, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala, wa'lamu annakum mulaquh, na mjue kwamba mtakutana naye Allah jalla wa ala na atakulipeni yale mnayoyafanya. Hivi kwa nini mbadiliki nini? Leo Uislamu umekuwa ni kama jaa kwa sababu ya watu kama hao. Watu waonekana hawana maana kwa sababu ya watu kama hao wauchafua Uislamu, na baadhi ya watu wasiojitambua wakawasikiliza na kuona hawa ndio masheikh watakuja kutukomboa na kutunusuru. Watu gani wa sampuli hiyo kuja kunusuru nyinyi? Hawawezi kunusuruni, si kwa mbali wala kwa karibu, kwa sababu ya mambo waliokuwa nayo katika akhlaqi mbovu za kukhalifu Uislamu na kuikhalifu tauhid aliyoiasisi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kipindi kirefu. Sasa mkisikia Yusufu Diwani anasema hawa masalafi, vijana wa kisalafi hawana adabu wala mashehe zao hawana adabu, ujue kwa sababu twamkemea kwenye upumbavu kama huu anauleta katika dini ya Uislamu ulio mbali na Uislamu kabisa. Ndio maana anatuchukia sana na hataacha kutuchukia, labda aache, labda akome tabia zake hizi, wa ila ataendelea na chuki na uhasidi, na yale aliyokuwa nayo katika kifua chake ni mazito zaidi kuliko anayozungumza, na si twajua, lakini alhamdulillah tutamshughulikia kisawasawa huyu bwana na mfano wake waige kutoka kwake. Sasa huyu bwana Yusuf bin Diwani katika mambo aliyokuja nayo, vituko alivyokuja nayo vya mwaka huu, anadai kwamba kuna shekhe mmoja alikuja Tanzania hapa akiitwa Sheikh Abu Muadh ile Myaman. Baada ya kuondoka aliandika kitabu kinachoitwa Al-Arba'una Yawman fi Tanzania, siku 40 Tanzania, yani siku alizoishi Tanzania siku 40. Akaandika historia ya yale aliyoshuhudia katika nchi ya Tanzania. Mimi siko katika kukielezea kitabu chake kwa sababu kina baadhi ya zallat, hilo linafahamika, na baadhi ya asalibu alizozitumia. Allah subhanahu wa ta'ala muongoze na msamehe madhambi yake. Lakini pamoja na hayo, huyu kwa sasa sio salafi. Alikuja kipindi bado Sheikh Yahya al-Hajuri hadana Allah wa iya yuko katika jadda, lakini baadaye akapondoka Yahya al-Hajuri, leo si katika salafiyun na watu wake kama huyo Abu Muadh aliyekuja Tanzania. Hilo lifahamu Yusuf Diwani, usiyejua historia wewe. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, yeye alipozungumza mle kwa sehemu kubwa aliwashambulia Hizbiyun kina Sheikh Salim Barahiani na mfano wake, akawaelezea yale aliyozungumza katika tuamati walizokuwa nazo katika uhizbia wao. Sehemu kubwa ameeleza hayo. Sasa mimi pointi yangu ya msingi haiko kwenye kuelezea hayo aliyoeleza huyu bwana Abu Muadh, siko kwenye kueleza hayo. Mimi nataka niwaoneshe namna Yusufu Diwani alivyokuwa ni mtupu katika lugha ya Kiarabu, kwa maana hafai kuwa shekhe huyu wala hafai kuwa mlinganizi. Kwanza yeye fani yake ni mambo ya kurogaroga huko na kufundisha uchawi kwenye mitandao, abaki huko huko. Allah subhanahu wa ta'ala muongoze mtu huyu, lakini hii fani ya ushekhe aachie. Mimi nashangaa eti siku moja nilikuwa naangalia mtandaoni nikaona eti Yusufu bin Diwani naye ni katika wale wanaoitwa eti umoja wa walinganizi Tanzania, eti naye ni katika hao wa umoja wa ulinganizi Tanzania. Ikiwa mtu huyu Yusufu Diwani ndiye mliyemtegemea, naye ni katika hao maduati na wahadhiri, khibtum wa khasirtum, mmeruka patupu na mmekula hasara. Yusufu Diwani naye ni katika walinganizi na wahadhiri, na mambo yake ndo haya.
Yanayotudhihirikia, mambo ya uovu na uozo. Mtu ambaye hajui hata ibara za Kiarabu, hajui kusoma Kiarabu, Yusuf Diwani, yani akisoma wewe unajua Kiarabu au una kinyaa, masikio yako yasikia kinyaa. Huyu bwana katika kipindi chake hicho cha uozo kilichojaa uvundo ndani yake wa kuwatukana masalafi, nimemkosoa sehemu tano alizoonesha vituko vya kutojua Kiarabu, tena makosa ambayo kijana mdogo kabisa ambaye ana khalfia ya Kiarabu pengine kaishia ajurumia tu atamkosoa huyu bwana na kuona kwamba huyu bwana hamna kitu. Na haya si ajabu kwa Yusufu Diwani, kwa sababu kwanza historia yake ya kusoma iko wapi? Yaani kwamba kasoma sasa katamakan, hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, ikiwa mtu hajui hata Qur'ani, kitabu cha Mola wake, mnakumbuka nyinyi tulimkosoa makosa kibao huko nyuma ya kusoma Qur'an, vipi ataweza lugha ya Kiarabu wakati ndio lugha ya Qur'an? Hawezi, hana chochote akijuacho. Wamekula hasara waliokatia hili kutibovu hili. Katika makosa yake, kosa la kwanza aliyokosea, anasema Bwana Yusuf bin Diwani, anasema miongoni mwa mambo ambayo ameyataja Abu Muadh katika kitabu chake hicho 40 Yawman fi Tanzania, katika maneno aliyasema, anadai kwamba hao hizbiyun hawa Ansaru Sunna, ambao yeye Yusuf Diwani kwa akili yake ndogo anadhani kwamba nao ni masalafi, na hali ya kuwa wao tunawafanyia radi kila mara na kila kukicha. Anasema hivi katika vitu walivyo navyo, anasema wana albay'atu li ghairi waliyi al-amri fil hadri.
Pili, albay'atu lighairi waliyi al-amri fil hadri.
Akatafsiri hivi,
Anasema kadhalika vile vile kukubaliana lighairi wali, kwa mtu ambaye sio mtawala wa jambo, fil hadri, sawa, katika masala ya kinchi na masala ya kieneo.
Baada ya kuwa umemsikiliza, kwa sababu sisi hatutaki kumsingizia bana, sisi tunamhukumu kwa kinywa chake na tunamsikilizisha ili mumsikie anavyopuyanga huyu bwana na anavyobwabwaja Kiarabu kisichokuwepo kwa Waarabu. Waarabu hawakijui hicho Kiarabu. Bwana Yusuf bin Diwani kwanza amekosea anaposema, anasema albay'atu lighairi wali al-amri fil hadri, akatia sukuni kwenye dad, sawa sawa ni fil hadari. Bwana Yusuf bin Diwani sio fil hadri, hicho Kiarabu hakipo, ni fil hadari. Albay'atu lighairi wali al-amri fil hadari na sio fil hadri. Hilo la kwanza. Jambo la pili, kutoa tarjama yako ya kwamba eti fil hadari maana yake ni mambo ya kinchi na kieneo. Wewe Bwana Yusuf bin Diwani umetoa wapi tarjama hiyo? Hivi kweli ndiyo makusudio? La, wala si makusudio yake. Kinachokusudiwa hapa kwamba hawa mahizbi hawa Ansaru Sunna wanapeana bai'a, wana kiongozi wao mkuu aliyemteua kama vile waliomteua Sheikh Salim bin Barahiani au Salim Barahiani kuwa ndio kiongozi wao mkuu, wanampa bai'a, yani kiapo cha utiifu, kama ambavyo anapewa bai'a kiongozi mtawala. Mfano sisi katika nchi yetu ya Tanzania hii tuna rais mkuu ambaye amepewa kiapo cha utiifu kwamba yeye ndiye mtawala wetu, alafu akatokea mtu mwingine kwenye nchi hiyo hiyo naye akataka apewe kiapo cha utiifu, apewe bai'a na mkono wa utiifu kwamba tutamtii sisi, jambo ambalo halikubaliki kisheria. Uislamu umekataza hivyo kwa sababu hakuna viongozi wawili. Kiongozi ni huyo huyo mmoja mkuu, amiri mkuu wa jeshi ambaye anasimamia mambo yote. Yeye ndiye atakayewateua walio chini yake na yeye ndiye mwenye kauli ya mwisho. Sasa miongoni mwa mambo ambayo wanayo Ansaru Sunna, wanapeana bai'a kwa mtu ambaye wamemchagua yeye kwa kumtawalisha kwamba huyu ndiye kiongozi wetu mkuu, kwa hiyo ana mamlaka kwao, hali ya kuwa kuna kiongozi mwingine ambaye ni rais. Nadhani hapo mnaelewa. Sasa huyu alichokisema Abu Muadhi kwamba hawa wanapeana bai'a kwa mtu ambaye sio kiongozi mkuu, tena wanapeana bai'a wakati wa hadhar, yani kwa maana ya kwamba si katika safari, kwa sababu Uislamu umeruhusu mwanya ulioufungua Uislamu na sheria ya Kiislamu, watu wanapokuwa safarini wanaambiwa wamteue kiongozi wao wa safari, awe yeye ndiye anayetoa amri. Mfano, mna gari lenu binafsi, mna kosta yenu au mna basi, masafiri kwenda sehemu, mmekubaliana, mmetoka ziara ya kidawa au vinginevyo.
Mtamchagua kwamba huyu ndiye amiri wetu wa safari, jambo ambalo haliruhusiwi mnapokuwa mko mjini, mmehudhuria, mko hadhir, kwa maana mko katika mji wenu, hamruhusiwi kumteua kiongozi kwamba huyu ndiye amiri wetu mkuu wa jimbo letu hili, huyu ndiye amiri wetu mkuu katika jambo letu hili, yani jambo la mji wetu huu, amiri wetu mkuu mwenye kauli ya mwisho ataamrisha jihadi fi sabilillah, atapangilia shughuli za watu. Hilo haliruhusiwi kisheria, hakuna mambo hayo. Lakini mkiwa safarini yafaa. Ndio maana Sheikh Abu Muadh hadana Allah wa iyaha akasema hivi, miongoni mwa mambo walionayo Ansaru Sunna katika mikhalafa ni albay'atu li ghairi wali al-amri fi al-hadari, kumpa bai'a asiyekuwa kiongozi mkuu wakati wa hadhar, si wakati wa safari. Kwa hiyo Yusufu Diwani alipoona hivyo akashindwa neno la kutafsiri, akajua kwanza al-hadhar akaikosea, akaisoma kwa kupuyanga ita al-hadri, kisha akaitafsiri namna anavyofikiria yeye, akaleta Kiarabu chake cha uganga uganga hapa, eti fil hadri, katika mambo ya kinchi. Bwana Yusuf bin Diwani una vituko sana, eti katika mambo ya kinchi na mambo ya kieneo. Umetoa wapi hayo? Hakuna Kiarabu hicho Bwana Yusuf bin Diwani, rudi darasani ukasome. Sasa huyu Bwana Yusuf bin Diwani akanimwambie, ukitaka kuingia vitani usivae msuli alafu kakosa kuvaa nguo ya ndani, kwa sababu huyu Bwana Yusuf bin Diwani ana tabia moja. Wewe vazi lako lenyewe msuli na t-shirt, alafu ndani hujavaa nguo, alafu utakapigane vita bana, yawezekana vipi? Likivuka ile msuli lako hilo uenda wapi? Kama ilivyokuvuka hapa, unaanza kujificha sasa, watafuta vichochoro vya kujificha au watafuta watu wa kustiri. Sasa kuwa na adabu na da'wa hii. Hii da'wa salafia si kitu cha mchezo wala cha kuchezea. Anayepambana na da'wa salafia anatangaza vita na Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Ametangaza vita na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ashaahidi kuinusuru da'wa hii. Wewe wajiingiza kutaka kuchokoa chokoa na kuleta fitna na umbea katika jambo hili na kutaka kuwasema watu wake vibaya, wallahi huwezi kufaulu. Ndio haya yanayokukuta sasa, aibu, aibu kubwa, sababu ya chuki iliyokuwa nayo Allah subhanahu wa ta'ala hakupi taufiki katika mazungumzo yako. Naam, sehemu ya pili aliyopuyanga Bwana Yusuf bin Diwani akatafsiri uongo kama ilivyokuwa kawaida yake. Yani yeye huyu Bwana Yusuf bin Diwani mkiwa mnamsikia anasoma soma Kiarabu, msidhani kwamba ni shekhe ajua Kiarabu huyo, maana kuna watu wamsikia lakini mwamba yule ajua Kiarabu, hajui chochote. Atafsiri uongo, sio kwenye mambo ya tiba zake huko anayosomaga somaga huko, si vitu gani, adanganya watu na falsafa zake. Kama ajua Kiarabu na asoma Kiarabu vile, wallahi hajui kitu huyu bwana, ni mtupu, sifrul yadain. Sasa hapa alikuwa anazungumza katika mazungumzo yake aliyokuwa akisoma kitabu hicho, anasema katika mambo ambayo wanayo hawa Ansaru Sunna katika uwezo wao walionao, akazungumza Bwana Abu Muadh akasema wa ghairi dhalika min at-tawam. Bwana Yusuf bin Diwan kwa namna asivyojua Kiarabu na kujitiatia anajua Kiarabu, akatafsiri akasema hivi:
Wa ghairi dhalika min at-tawam, na tofauti na hivyo kupitia katika miradi yao ya aina mbalimbali.
Bwana Yusuf bin Diwani watutia aibu bwana, wawatia aibu wenzako, waonesha udhaifu wako. Ikiwa mko hivyo basi ni mtihani mzito sana. Eti wa ghairi dhalika min at-tawam, sababu imetokea huko nyuma ya ibara, anasema na tofauti na hivyo kupitia katika miradi yao mbalimbali. Kweli at-tawam ni miradi. Nani kakufundisha Kiarabu hiki? Wewe Yusuf Diwani. Wewe Bwana Yusuf Diwani, wewe Kiarabu cha wapi hicho kwamba at-tawam ni miradi? Kwa ufupi, Yusuf bin Diwani anatakiwa asikitikiwe sana na uzee wake, kwa sababu ni mzee asiyekuwa na busara. Na nilikuwa nataja sana maneno ambayo napenda kuyakariri ambayo yamenukuliwa kutoka kwa Zuhair ibn Abi Sulma aliposema inna safaha ash-shaykhi la hilma ba'dahu, inna safaha ash-shaykhi la hilma ba'dahu. Kwa hakika maneno haya yanamfaa sana Yusuf Diwani. Hakika upumbavu wa mtu mzima, upumbavu wa mzee, hakuna busara baada yake. Yani ukiona mzee ana upumbavu, Basi ujue hawezi kuwa na busara baada ya hapo, kwa sababu ashafikia uzee na kila anavyokwenda upumbavu unazidi. Lakini kinyume chake ni kwamba upumbavu wa kijana huenda baadaye akajirekebisha, akashukashuka huku na akaengwaengwa, bana kijana cha ujinga, utapotea, hii njia sio sawa. Lakini mzee ukimwambia ndo aona wamtukana, msema vibaya, huna adabu wewe. Sasa ndo bwana Yusuf bin Diwani hana busara baada ya hapo. Nasallallahu yahdiyahu ila siratin mustaqim. Neno at-tawam jamu yake ni jamu ya at-tamma, at-tammatu kama ilivyokuja kwenye Qur'an, fa idha ja'at at-tammatu al-kubra, ambayo jamu yake ni tawam, at-tawam. Hiyo ndo at-tawam, maana yake ni mabalaa makubwa, majanga, kama alivyosema Allah, fa idha ja'at at-tammatu al-kubra, pindi litapokuja balaa kubwa, nayo ni kiyama. Kiyama kile kikubwa kitaposimama kiyama, ndio Allah akaita balaa kubwa. Kwa hiyo tawam ni jamu ya neno tamma. Ewe bwana Yusuf bin Diwani, nilikwambia siku moja kwamba utakuwa tunakurudisha darasani siku moja moja, ili urudishe vile ulivyovipoteza katika maalumati, kwa sababu huna adabu hata kidogo, unatukana ahlus sunnati wal jamaa. Kwa hiyo tunaona katika ibara hii aliyoleta Yusuf bin Diwani kwa kuisoma kutoka kwa Abu Muadh, wa ghairi dhalika min at-tawam, maana yake na yasiyokuwa hayo katika majanga yao waliokuwa nayo hao Ansaru Sunna, kwa sababu ametaja majanga yao ya kukusanya mali, kushusha na mambo mbalimbali, kisha sema wa ghairi dhalika min at-tawam, na mengineyo yasiyokuwa hayo katika mabalaa waliokuwa nayo hao Ansaru Sunna. Ewe bwana Yusuf bin Diwani, acha kujichanganya. Sehemu nyingine, sehemu ya tatu katika makosa yake, amemtaja mtu mmoja katika hao mahizbi waliotajwa, kisha akasema Abu Muadhi anamtaja wasifu wake huyu bwana, akasema
Wa huwa khariju ljamiati lislamia,
Hebu bwana Yusuf bin Diwani, watia aibu wewe, eti wa huwa khariju aljamiati alislamiyya. Sio khariju, kwanza hicho Kiarabu hakipo. Wana vitu wapi Viarabu hivyo? Viarabu vya kiganga bana. Sawa sawa, wa huwa khiriju, wa huwa khiriju ala wazni fi'ilu, sio khariju. Kwa wa huwa khiriju aljamiati alislamiyya, hivyo ndivyo alivyokusudia Abu Muadhi, na ndiyo Kiarabu fasaha. Wewe hiyo maana ya neno khariju hata ujifikiri bana, sijui huyu bana atumiaje hata akili kwenye kuzungumza. Basi hicho Kiarabu cha kubambana ulichonacho, kufikiri kwamba neno khariju halipo kwenye Kiarabu. Khariju maana yake nini sasa? Yaani ukisema khariju maana yake nini? Yeye anakusudia khiriju, lakini kwa sababu hicho kitabu anachokisoma Yusuf Diwani hakina shakli cha mtia matatizo huyo, lakini afosi kwa sababu ataka uhasidi wake aupitishe dhidi ya masala, akisoma hivyo hivyo. Huyu bwana mshipa wa aibu hana hata chembe, hana mshipa wa aibu hata kidogo. Ajua kwamba nitajibiwa na huu pumbavu nilioleta nitajibiwa, lakini aja hivyo hivyo kwa sababu anajua kuna wajinga watakayemsupport. Sasa tutakukata mzizi wako. Faqtu'a dabiru alqaumi alladhina zalamu walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa hiyo sawa sawa, wa huwa khiriju aljami'ati alislamiyya. Hebu msikilizeni uwezo wake na utoporo aliyokuwa nao huyu bwana.
wa huwa khariju ljamiati lislamia, naye ni mkufunzi. Yani maana yake huyu ni mtu ambaye amegraduate katika chuo kikuu cha Kiislamu.
Bila shaka mmemsikia na majibu yake tushampa kwamba sawa sawa hapa ni khiriju, sio khariju. Hiyo khariju hicho Kiarabu cha uganga hicho hakipo kwenye Kiarabu, wala Waarabu hawakijui. Kwa hiyo ukisema wa huwa khariju aljami'ati alislamiyya, Waarabu wote watashika midomo hivi wakushangae, wewe Mwarabu wa wapi wewe, umetokea nchi gani wewe? Sehemu ya nne katika utoporo aliyokuwa nao huyu bwana na namna anavyopuyanga Kiarabu, anasema hivi katika kumsifia huyo huyo bwana huyo hizbi huyo wa Dar es Salaam, alipokuwa akitoa wasifu wake huyo Abu Muadh hadana Allah wa iyyah, akasema wa huwa shabihun ami. Yeye Yusuf Diwani asema wa huwa shabihun ami, wa huwa shabihun ami.
Wa huwa min awali daf'i almutakharrijina minha wa huwa shibhu ami wa huwa shibhu ami wa huwa shibhu ami.
Kwanza Yusufu Diwani, nataka nikueleze Kwamba hiyo haisomu hivyo. Sawa sawa ni wa huwa shabihun ami, wa huwa shabihun ami. Hiyo mimu ina shadda. Hilo la kwanza. La pili, tafsiri yako uliyoileta haipo. Yeye akasema hivi katika tafsiri kwake kutarjama, akasema,
Anasema naye huyu ni mtu wa kwanza kabisa katika watu ambao wametakharaj, wamegraduate katika chuo kikuu cha Kiislamu. Wa huwa shibhu ami, hali ya kuwa ni mfano wa kipofu tu.
Kwa hiyo Yusufu Diwani na vituko sana, vichekesho katika Kiarabu chako. Eti afanana, eti yeye ni mfano wa kipofu. Ile ami akasema eti ni kipofu. Basi ungesema hivi, ungebadilisha wewe mwenyewe kwenye kitabu hicho wasoma, ukasema wa huwa shabihul a'ma. Ungesema hivyo basi, wa huwa shabihul a'ma, na yeye ni mfano wa kipofu. Lakini wasema ami, ami ni mtu ambaye hajui, yani si mtu wa elimu, kama wanavyosema awamu nas, yani watu wa kawaida wasiojishughulisha na mambo ya kielimu wanaita awamu. Kwa hiyo mtu akiwa mmoja anaita ami, mtu asiyejua kusoma wala kuandika, au mtu asiyejishughulisha na mambo ya kielimu ndiye anaitwa ami. Kwa hiyo ami ni mtu ambaye ni wa kawaida, hajishughulishi na mambo ya kielimu, sio kipofu. Kipofu anaitwa a'ma, al-a'ma. Wewe bwana Yusuf bin Diwani, wewe hicho Kiarabu ulikisomea wapi? Kwa mtu asiyejishughulisha mambo ya kielimu anaitwa amiyu. Kwa hiyo tunaona kwamba Yusuf bin Diwani anapuyanga sana Kiarabu chake cha uongo uongo, atakuwazugazuga watu wasiojua hapo, alimradi tu wahusudu masalafi. Huwawezi, utakufa na chuki zako, kufa na chuki vyako hivyo ulivyokuwa navyo katika moyo wako na vifundo vyako. Lakini usalafi huufanyi chochote, wala hao masalafi biidhnillah huwadhuru chochote kwa maneno yako hayo ya chuki na uhasidi. Kisha kosa la tano, bwana Yusuf bin Diwani katika uwezo wake aliyokuwa nao akasema hivi,
Fama anintahaina min salati aljum'a,
na alafu jamaa huyu alivyokuwa jasiri huyu, akizungumza cheka cheka, wachekesha chekesha ovyo ovyo hapo, vicheko vya ovyo ovyo, watu wazima bana wachekesha chekesha ovyo ovyo hapo kwenye mtandao, alafu aona apatia. Alafu na huyu bumbumbu huyu mwenzake huyu kibaraka wake huyu Hussein bin Diwani asiyejitambua kabisa, huyo ndio yuko usingizini, usingizi mzito kabisa, hana wa kumzindua maskini. Huyu Yusufu Diwani akilala akasinzia akapoteza network kwenye kusoma kwake, huyu bwana atikisa kichwa tu kama mjusi, tikisa kichwa tu kama ile mijusi kafiri ile ya maporini ile inayotikisa tikisa vichwa vyao, aitikia kama aelewa vizuri vile, kumbe upumbavu mtupu walithishana wale wa jamaa. Hajamaa pumbavu kweli kweli hapa. Eti fama anintahaina min salati aljumua, kisha akatafsiri uongo hapo hapo, amesoma uongo hapo akatafsiri uongo tena, yani alivyosoma sivyo alivyotafsiri, na wewe usomaji makosa. Kwa hiyo kimekuwa kibaya kipimo na tende zenyewe. Yani wanatolea mfano Waarabu, wanasema msemo wao wanaosema Waarabu ambao umenitoka kwa haraka, lakini wanasema kwamba tende mbovu na kipimo kibovu. Yani mtu anauza tende sokoni zina wadudu, alafu mizani yake ya kupunja, yani badala angalau kilo moja angekuwa apima kilo moja na nusu, akamridhisha mteja, akienda nyumbani akutaza mbovu, lakini mbovu lakini nyingi bana, alhamdulillah. Hapo hapo tende mbovu, alafu kilo moja haijatimia, apunjwa, apewa robo tatu. Sasa wewe sasa utiwe viboko wewe, yani wapunja kwenye mizani alafu tende zenyewe zina wadudu. Sasa ndio mambo ya Yusufu Diwani, Kiarabu kibovu na tarjama mbovu. Asema
na pindi ambapo tulipomaliza sala ya Ijumaa fi masjidi hii, msikitini kwake, illa waqama sahibu Zubail, bali alisimama mtu mwenye kapo. Tena kapo lenyewe yaduru biha ala nnas, akiwazungushia watu lile kapo, lijamii lmal, kwa ajili ya kukusanya hela. Yani hawa watu wana maajabu sana. Eti hatukumaliza sala isipokuwa baada tu ya sala akasimama mtu na kapo lake anapitisha pale kwa ajili ya kukusanya nini?
Hela.
Hela.
Yusufu Diwani sawa sawa ni hivi, faman tahaina min salati aljumua. Na tarjama yake ya sawa sawa ni kusema hivi, hatukumaliza swala yoyote ya Ijumaa, hatukumaliza swala yoyote ya Ijumaa. Ndio maana ikaja mbele yake illa.
Faman tahaina min salati aljum'a illa. Ukitaka tarjama yako iwe sawa, ilikuwa useme hivi: lamma ntahaina salata aljum'a, lamma ntahaina salata aljum'a, pindi tulipomaliza swala ya Ijumaa, na sio faman tahaina salata aljum'a au min salati aljum'a. Hatukumaliza, sawa sawa ni hatukumaliza swala yote ya Ijumaa isipokuwa alisimama mtu mwenye kikapu akawa anazunguka anachukua sadaka, ndio sawa. Lakini fama anintahaina, umetoa wapi Kiarabu hicho? Kiarabu cha uongo uongo na uganga bana hapo tuletee. Acha ushamba kwenye Kiarabu, acha ushamba kwenye dini. Na hiyo ngazi ya ushehe iachie. Wewe sio shekhe, wewe ni mganga, mtu anayefundisha watu kuroga mitandaoni huko kama tulivyoeleza huko mwanzo. Hizo ndio fani zako, nenda kawadanganye waganga wenzako huko na Kiarabu cha uzushi uzushi na uongo uongo usikilete kwenye kuwasema masalafi, utaumbuka mchana kweupe kama unavyoumbuka hivi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kwa ndugu zangu Waislamu, mfahamuni huyu tapeli, huyu tapeli Yusufu Diwani anayetaka kuwatapeli dini yenu, mtahadharini sana. Huyu ni mtu al-kadhab, mwongo, al-muftari, mzushi, ad-dallu, mpotevu, al-mudillu, mwenye kuwapoteza watu. Ana sifa nne na zaidi ya hapo. Na makosa niliyomkosoa mimi, nimemkosoa makosa ile ya kawaida tu ambayo kila mtu anayajua, lakini ana mijikosa kibao katika audio yake moja hiyo. Nimeishia sehemu katika makosa yake ili nimuoneshe kwamba wewe ni mweupe alafu wataka kuingia vitani umevaa kikoi bila nguo ya ndani. Sasa angalia wavuliwa nguo kweupe alafu huna pa kujistiri. Acha ujinga katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ima moja rekebika au baki kwenye uganga wako huko. Hakuna atakayekushughulikia, tutakushughulikia kwenye kulingania tauhid, kwamba acha uganga kupitia tauhid, kwamba acha kuwapoteza watu katika mambo ya kishirikina. Lakini ukiwagusa masalafi, sisi wallahi hatutokuacha. Muda wa kuwa tunaona kwamba kuna athari fulani unaweza ukaileta katika jamii ya kuwaonesha watu kana kwamba wasema ukweli, kwa sababu kuna watu akili zao zina chuki dhidi ya dawa hii. Sasa anapotokea mpumbavu kama huyu akazungumza maneno haya ambayo ya kukuyanga haya na kushakiza fitna, kuna watu wajinga wajinga wamfuata na kuona afadhali huyu awaseme, sema kweli kweli, chapa hao. Sasa sisi hatutokuacha biidhnillah. Fa in udtum wa in udtum udna, imma wa imma, kama tunavyosema, ima zangu ama zako. Wewe ukizungumza ukaleta pumba zako mtandaoni, na mimi nitakuja kuzisawazisha hizo pumba biidhnillah kwa kuileta haki ili iyeyuke batili yako, na Allah subhanahu wa ta'ala ainusuru dini yake. Allah jalla wa ala na analiweza hili, wadhālika ala Allah yasir. Sasa Yusuf bin Diwani umeshindwa kuleta ushahidi kwamba masalafi eti wanapokea mishahara kutoka Vatican, hilo limekushinda na huliwezi, ukaona utumie uongo uongo wa unda unda uongo. Sasa hicho kipindi chako cha uwahabi mtandaoni hakina thamani na tutakivunja, na ukileta mengine pia tutayavunja na tutachoka katika hilo biidhnillah. Maadamu unazungumza na sisi tutazungumza, na utabaki katika historia kama ilivyo sasa hivi. Watoto mpaka watoto wadogo sasa hivi wakujua kwamba huyu ni mpotevu.